إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siku hiyo ni siku ya khairi na baraka kwetu, na atujalie ni wale ambao amali zao wamekubaliwa. Ayuha alahibba, khutba yetu ya leo ni khutba ambayo yaangazia kwa nini watu hawapati kuongoka na ni sababu gani mtu akielekezwa na kuambiwa hii ndo haki yakataa. Ulama katika hali ya kupekua pekua Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuja kugundua ya kwamba kuna baadhi ya mambo yanayompelekea mtu yaona hii ni haki na yakataa. Na nikaonelea khutba hii yetu ya leo niangazie maudhui hii na mawani'i qabuli alhaq, ni mambo gani yanamzuia mtu asikubali haki na yuaona hii ni sawa lakini yakataa. Nimeweza kukusanya sababu 10 kutokana na juhudi ya ulama walipoangalia Qur'ani na Sunna. Sababu ni nyingi, lakini leo nitawaeleza sababu 10 ama 11 yenye kumsababishia mtu kwa nini asikubali haki na kwa nini hataki kuichukua ukweli na yuaridhia kukaa katika batil, sawa niwe ni kufr, sawa niwe ni shirk, sawa niwe ni bid'a, sawa niwe ni maasiya, sawa niwe ni fisq. Mtu yakubali kubakia hapo hapo. Kwa nini tuangazie maudhui hii? Ili tujue shari, na mtu lazima ajue sababu gani anamwangusha mwanadamu. Hudhaifa radhiyallahu anhu arda asema, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Asema Hudhaifa radhiyallahu anhu arda, asema watu walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo yanayohusiana na khairi. Hadith fi sahih al-Bukhari. Asema naam, hadith thabit. Asema radhiyallahu anhu arda, iko katika sahih al-Bukhari, hadithi ya Hudhaifa al-Yamani radhiyallahu anhu, asema watu walipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimuuliza mambo ya khairi, lakini asema mimi nilikuwa tofauti na watu, mimi nilikuwa nikimuuliza mambo ya shari. Ndio maana zipikuja ukizungumzia ahadith za fitan zinazoangazia fitna na shari za fitna, utaona zote nyingi zinasimuliwa na Hudhaifa, kwa sababu asema nilikuwa nikimuuliza Rasulu shari. Kwa nini? Asema radhiallahu anhu, wa kuntu asaluhu ani sharri makhafatan an yudrikani, nilikuwa nikimuuliza shari na maovu ili nijiepushe nayo. Na leo tutajua hizi shari ambazo zinazompelekea mwanadamu asikubali haki ili tuepukane nayo. Ahibati fillah, sababu zilizotajwa na ulama ni nyingi na wako na ushahidi kutoka Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kwanza ya watu kukataa haki na kuipinga ni aljahl, ignorance, mtu kutojua. Sasa baadhi ya watu ikiwa hawajui jambo, badala kuthibitisha na kufanya research na kuweka juhudi kutaka kujua hii ni sawa si sawa, just because hajui atakataa. Na maashara muslimin, hii ndo sababu kubwa ya watu kupinga haki na kukataa haki. Asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah kuhusiana na jahl, ujinga na kutojua na ignorance. Qala al-Imam rahimahullah, hadha as-sabab huwa al-ghalibu ala akthari an-nufus. Sababu hii ya kutojua na mtu kutofahamu inakuwa ndo sababu ya msingi ya watu wengi kutokubali haki. Na sisi tukienda tukiwafanyia da'wa wasiokuwa Waislamu, wengi watakubali kwa sababu hawajajua Uislamu vile ilivyo. Lakini pindi wakifahamu Uislamu na tukiwaeleza Uislamu ni nini, inakuwa ni wepesi watu kukubali. Mitume Mwenyezi Mungu walikuwa wakipingwa na watu kwa sababu watu walikuwa hawajui, na lilikuwa ni jambo jipya kwao na ilikuwa ni jambo geni. Wakiambiwa achaneni na haya, elekeni kwingine, Walikuwa wanaona hii ni kitu kipya kimekuja kwetu. Bali Allah yueleza kwa nini watu walikuwa wakipinga wakikataa, sema bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, walikuwa wakipinga kwa yale ambayo hawana elimu juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha wakielezwa haki ni hii, wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim, wasema wanapoambiwa emu fuateni hivi, emu kubalini haki, wasema hii ni mambo mapya, hii hakuna kitu kama hii. Usawa ni upi? Usawa ni kwamba ukiletewa jambo hulijui, nyamaza, nenda ukafanye research, kisha haki itabainika. Lakini watu wengi ni wavivu, hawataki kuweka juhudi ya kutaka kujua usawa wa mambo. They are comfortable where they are with their ignorance. Ahibati fillah, sababu nyingine ambayo ulama wametaja kwa nini watu wanapinga haki na kukataa haki, utashangazwa na sababu hii, kwa sababu sababu hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliangazia, na kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aingeleza kwamba hii ndo sababu hawa watu hawaongoki. Ala wa hiya al-kibr, mtu kuwa na kibr. Kibr ni nini? Kibr ni mtu kujiona kwamba yuko juu ya watu, na kibru kuona ya kwamba hii sikubali, just for the sake of it. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza juu ya sifa hii mbaya ya kwamba mtu yoyote anayekuwa na sifa hii basi haki haitamwingia. Hata akiletewa jua mbele yake akiwaambia hii ni jua, na yeye akisema si jua, kwa sababu ya kibri yake atakataa. Na mtu akikataa kwa kibri yake, Mwenyezi Mungu asema sina lazima na wewe, hii haki hutaki kukubali, sio moyo wako nitaielekeza kwingine, waliyadhu billah. Ahibati fillah, sikizeni aya hii. Aya Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul A'raf, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah asema aya zangu na dini yangu na hidaya na nuru yangu nitaelekeza kwingine kwa mtu yeyote ambaye anayeona hii ni haki na yuwakataa kwa sababu ya kibri. Allah sema hiyo haki moyo wake badala kuelekea haki nitaelekeza kwingine, waliyadhu billah. Muqallib alqulub, mwenye kubadilisha nyoyo za watu ambaye ni Allah jalla jalalu, akiona katika moyo wako una kibri na hutaki kuambia ukweli, Allah asema huyu moyo wake nitaelekeza katika yale ambayo anayotaka yeye. Maadha Allah, maadha Allah. Allah moyo wako akiibadilisha ielekeze kwingine, nani aweza kurudisha moyo wako? Hakuna. Yani aya hii ukisoma wasisimkwa na waogopa. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, aya zangu na hidaya na nur na tawfiq nitaelekeza, moyo wake nitaelekeza kwingine huyu ambaye ameikataa. Ndipo ulama wakasema kibri inakuwa sababu ya mtu kutopata hidaya. Bali baadhi ya Mayahudi walipoelekezewa haki walikataa, bali walikuwa wakiwapinga mitume ya Mwenyezi Mungu, bali wakiwaua. Allah asema afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, nyinyi akija mtume wa Mwenyezi Mungu amekuja kuelezea mambo ambayo labda hamutaki kuyafuata, munakuwa ni wenye kuwaua na kuwa na kibri. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, baadhi ya mitume munawaua na baadhi ya mitume munawakadhibisha. Waliua mitume ya Mwenyezi Mungu Banu Israil na Mayahudi. Kwa nini? Kwa sababu vipi huwa aje kutuambia mambo kama haya? Maadha Allah, ajiona kwamba mimi siwezi kukubali haki kutoka huyu ambaye anayedai kuwa ni mtume wa Allah. Maashara almuslimin, sababu ya pili ya watu kutoongozwa na mtu inamzuia mtu akubali haki ni kibr. Ayuha alahibba, hii kibri watu wameifahamu kimakosa, lakini leo nitaeleza maana ya kibri kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kibri ni nini? Sahabi mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, je, mtu akivaa vizuri akipendeza Yupenda kuvaa viatu vizuri, yupenda kuonekana smart. Hii inaonyesha yupenda dunia, yupenda kibri. Ni ishara. Hawa Rasul ambia la, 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 si hivyo. Hii ni mazuri na Allah apenda mazuri. Lakini ukitaka kujua mtu ana kibri, angalieni kama ana sifa mbili. Sifa gani? Batarul haqi wa ghamtu nnasi au wa ghamsu nnas. Imekuja riwaya mbili. Ukitaka kujua mtu ana kibri, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, akiambiwa ukweli hakubali ukweli na yuapinga ukweli. Wa ghamsu nnasi, wa fi riwaya wa ghamtu nnas, aona watu wako chini yake, yeye yuko juu yao. Mtu yeyote mwenye sifa hizi basi mbili ana kibri, waliyadhu billah. Na mtu anapokuwa na maradhi hii na wanadamu wako nao, inapokuwa katika nyoyo ya mtu basi inapokuwa katika moyo wa mtu basi inakuwa sababu ya mtu Allah anamfanya sikubali haki, bali hiyo haki waiona na waikataa. Sababu nyingine ulama wametaja yenye kupelekea watu kutokubali haki, mtu yaona hii ni haki, lakini shida aliyokuwa naye si haki, shida aliyokuwa naye ni huyu aliyemletea haki. Vipi huyu akulete haki? Ayuha alahibba, sifa ya hasad ndo sifa ya tatu nitakayowatajia yenye kupelekea mtu kutokubali haki. Hasad ni sifa mbaya sana, na Mayahudi walisifiwa kuwa na sifa hii. Ayuha alahibba, Iblis alikuwa na sifa hii. Iblisi alikuwa hafurahii neema aliyopewa baba yetu Adam. Allah alipomuuliza, qala ma mana'aka an la tasjuda idh amartuk, qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwa sababu ya kuwa na kibri kwamba mimi ni bora kuliko yeye, mtu yeyote anayekuwa na kibri hakosi hii sifa ya hasad. Hizi zinaenda pamoja. Huyu yuko chini yangu, vipi utaniambia mimi nimsujudie? That was the problem Iblis alikuwa naye, ikampelekea mfanye uhasidi baba yetu Adam na uhasidi watoto wa Adam, ambaye mpaka leo tuna shida na shetani. Shida imetokana na yeye kuamrishwa msujudie huyo ambaye ameumbwa kutokana na udongo. Beef ya siku hiyo mpaka leo yuko naye mpaka siku ya Kiyama. Ayuha alahibba, Allah bainisha kwa nini baadhi ya Mayahudi wanapoona haki wanakataa. Allah sema, wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Mayahudi walikuwa wakikubali haki kutoka, ikiwa sharti awe kutoka mitume ya Banu Israil, walikuwa wako tayari kukubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku walipokuja kugundua kwamba Mtume Muhammad ametoka kutoka Bani Hashim wala hakutoka katika Bani Israil, maadamu si mmoja wetu hatumkubali. Mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Safiya binti Huyay, na Safia asili yake ni Myahudi. Ar-Rasul alikuja akamwoa, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika wake zake wawili walikuwa ni Mayahudi asili yao, Safiya binti Huyay na Juwairiya binti al-Harith. Hawa mama zetu wawili wa imani, ummahatul mu'minin, mmoja Safia alishuhudia uhasidi wa Mayahudi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema, nilipokuwa mdogo alikuja ammi yangu kuja kumweleza babangu Huyai, na Huyai alikuwa ni Myahudi, dali alikuwa ndo kiongozi chifu wa Mayahudi, na binti yake Safia akaja akaolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili alishuhudia yeye Safia na yueleza, asema nikiwa mdogo Ar-Rasul amekuja Madina, amekuja ami yangu na jamaa zangu wamuuliza babangu, tumfate huyu? Zile alama zote ambazo tuliziona katika Taurat ambayo tulikuwa tukisubiri mtume awe yuko nazo, tutamfata? Wakakaa wakafikiria, akasema hatumfati. Kwa nini? Si mmoja wetu. Hasad.
Maadamu haki imeangukia katika mkono wa mtu mwingine, basi wakataa, maadamu si wetu. Na hii uhasidi ilipatikana pia sababu kubwa ya Abi Jahal kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firaun hadhihi al-umma aliulizwa Abu Jahal, wewe una vita gani na Muhammad? Kwani ni muongo ama alikuwa na tabia ya uongo? Ambia la, hata udogo wake sisi twamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twamjua toka udogo wake, hakuwa na tabia kusema uongo. Sasa iweje mwampinga kama hana tabia ya uongo? Kwa nini mwampinga? Asema wallahi hatujawahi kumwona akisema uongo katika hali ya udogo na ukubwa, wa huwa sadiqul amin. Lakini shida yetu na yeye, sisi na yeye ni moja. Wao Banu Hashim na sisi Bani Makhzum, familia zetu mbili tulikuwa twashindania cheo na heshima. Wao wakihudumia watu katika Makka wanaokuja haji, wakilisha Banu Hashim na sisi twalisha Banu Hashim, Bani Makhzum. Banu Hashim wakiwapatia watu maji na kuangalia mahujaji, na sisi Banu Makhzum twafanya hivyo hivyo. Akija mtu yataka kusaidiwa na kunusuriwa, na sisi pia akija kwetu Banu Makhzum twaja tumnusuru anayetujia. Leo Banu Hashim wamekuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Amekuja na mtume Banu Hashim, wasema tuna mtume sisi. Sisi Bani Makhzum tutatoa wapi mtume? Hakuna. Kwa hivyo tumpige tuwe safu moja. Asema tulikuwa twashindana na Banu Hashim kama farasi mbili wanaokimbilia, wanaofika finish line, line ya mwisho. Twakaribia line ya mwisho, wakaja na mtume wakatutangulia. Sisi tutatoa wapi mtume? Shida yetu na yeye ni hiyo. Banu Hashim wamekuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Hasad. Madamu Banu Hashim hakutoka kutoka mitume, au madamu mtume hakutoka kutoka familia yetu Bani Makhzum, hatumkubali. Ya lal khasara, khasara, hasad, taassub, kabila yangu, mtu wangu, familia yangu iwe juu. Angalia imemfikisha wapi Banu Hashim, imemfikisha wapi Abu Jahal tabia hiyo. Leo amekuwa Firaun hadhihi al-umma, asabia na hasad. Ayuha alahibba, epukana na tabia hii ili upate hidaya kutoka Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine ambayo nitakawatajia yenye kupelekea watu, sababu ya nne yenye kupelekea watu kukataa haki, ittibai hawa, mtu kufuata hawa yake. Yajua hii ni haki, lakini nafsi yake inapenda ile, basi kwa sababu hamu yake ni ile, hataki kufuata haki. Ayuha alahibba, hawa na matamanio ya nafsi na shahwa ya nafsi yaangamiza watu, bali hupelekea watu kukataa haki kwa sababu ya hawa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah asema, e Muhammad, ukiona hawa baadhi yao hawakubali haki na hawataki kuitikia iliyokuwa sawa, basi jua wanafuata hawa zao na matamanio yao. Ayuha almu'min, unapokuwa na tabia kufuata kila kitu nafsi inataka wafuata, basi itafika siku haki utaletewa, na kwa sababu umezoea kuifuata nafsi yako na kuipatia nafsi yako matamanio yake, basi pia utakuja utapinga haki, kwa sababu hiyo haki haijaenda na vile unavyopenda na vile nafsi yako inavyotaka. Alhawa. Sababu ya tano kwa nini watu hawaongoki ni mtu hataki kubadilisha njia ya wazee wake. Hivi ndo tulivyokuwa, hivi ndo wazee wetu walivyokuwa, hii ndo mila yetu, hizi ndo ada zetu, hizi ndo desturi zetu. Kule kufata wazee wako hata kama wana makosa yampelekea mtu kukataa haki. Wangapi wameambiwa haki hii ni ushirikina? Vipi hii wazee wetu walikuwa wakifanya, vipi itakuwa ushirikina? Hata kama ni ushirikina. Waambie we hii ni uzushi, ni bid'a.
Vipi kwa bid'a? Sisi nyumbani tumeleleka kuna hafla kadha wa kadha wa kadha, vipi useme hii ni bid'a? Kwa nini? Kwa sababu wameleleka katika mazingira hayo, kwa sababu wazee wao walikuwa katika hali hiyo, na yeye hataki kubadilika maadamu yeye haki ameletewa ni tofauti na vile wazee wake walikuwa wakifanya. Allah Jalla Jalalu wasema, kwa nini baadhi ya watu wanapinga haki? Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Allah sema, ukiwaambia njooni tufateni yale ambayo yamekuja kutoka Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wake, qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana, ambe sisi mwenendo za baba zetu za tutosha, usituletee mambo mapya. Don't bring us something new. Allah uliza, awalau kana abaahum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zenu ilmu haikuwafikia ama hawakuwa wameongoka, muko tayari kuwafuata baba zenu hivyo hivyo? Ayuha alahibba, katika sababu hii hupelekea paka baadhi ya watu kufanya makosa yaliyokuwa wazi, kwa sababu hoja ni kwamba baba zetu wamefanya. Allah abainisha katika Qur'an, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna alayhi abaana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wakiambiwa hii ni machafu, haya ni maovu, hii ni maasiya, achaneni nao. Asema hii vipi utatuambia tuache? Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna alayhi abaana, this was the way of our fathers, how can we give up? Wao hupinga haki. Hoja ni kwamba usitukataze hii, wewe tuambie mingine, hii ndo mila ya baba zetu. Ayuha alahibba, ikakuwa sababu ya watu kupinga haki hata kama yaona. Na mfano mkubwa nitawapatia ni Abi Talib, ammi Rasulillah. Abi Talib alimlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaona miujiza huyu mtu anayemlea mtoto wake. Alipoona miujiza na wema wake na uzuri wake na akhlaqi yake, akampenda na roho yake yote. Alipokuja Rasul na haki, akasimama naye hata kama yeye si Mwislamu, akakubali kuteseka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa bado hakubali haki mpaka alipofika katika hali ya mauti, sakarat al-maut. Abi Talib yuko katika hali ya mauti, watu wanamkimbilia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakimbia kwa ammi yake, amwambia ya am, qul la ilaha illa Allah, emu sema la ilaha illa Allah, utamke maneno haya ili hali wakubali katika moyo wako. La ilaha ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, wanaoabudiwa wote hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Emu sema maneno haya uyakubali, kubali kwamba yale uliyokuwa ukiabudu kama ni Lat ama Uzza ama Hubal au Manat, wote hawafai kuabudiwa. Anayestahiki kuabudiwa ni Allah jalla jalalu peke yake. Emu sema maneno haya, kesho mbele Allah ni kutetee. Maal asaf, Abi Jahl yuko next to him, upande huu Rasul yamhoji wamfanyia dawa babake au ammi yake, na upande huu huku Abi Jahl amfanyia da'wa, amwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe umsikiza huu mtoto mdogo, where is the ways of your father? Utaacha njia ya wazee wako na baba zako, utamsikiza huu mtoto aliyekuja jana na juzi? Abi Lahab, Abi Talib, mara yamwangalia Abi Jahl, mara yamwangalia Rasul sallallahu alayhi wasallam. Lakini yeye alikuwa na tabia apenda wazee wake. Ar-Rasul amwambia usimsikize, nisikize mimi, sema tu la ilaha illa Allah. Najua hujawahi kuswali, hujawahi kufunga, najua haya yote, hujawahi kuyafanya, lakini sema la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Abu Lahab, Abu Jahl mwambia, don't listen to him. Atarghabu an millati Abdul Muttalib, eti wewe pia Abu Jahl, Abu Talib umekuwa ni wa kuacha njia ya wazee wako, humtaki tena babako na vile alivyokufa, utakufa njia tofauti na njia ya babako. Hapo hapo Abu Talib akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nimechagua njia ya babangu. Mauti ikaja akafa. Kufuata wazee blindly haimaanishi ukifuata haki umekuwa asi kwa babako. La, tutofautanishe haya mambo mawili. Waweza ukubali haki bado uwe bari kwa babako. Babako akija akikwambia wacha kufuata haki, tambia baba, we ni babangu, lakini haki siwezi kuacha, lakini heshima na mapenzi na wema bado niko nayo. Allah tuongoza tuwafanyie wema wazazi hata kama si Waislamu. Na haimaanishi ukifuata haki we umekuwa asi kwa mzazi wako. La, these are two different things. Sababu nyingine yenye kupelekea watu, au sababu ya sita yenye kupelekea watu kukataa haki na kukataa kuiona hii kwamba ndo sawa, ni kwa sababu ya kufata ulama wao na mashekhe wao, hata kama shekhe amekosea. Ayuha almu'min, jua ya kwamba hakuna mtu amekusanya haki kwa ukamilifu. Hata umpende shekhe wako namna gani, haki ya ummatu Muhammad na ukweli na dini yote haiko kwake. Kila mtu ana makosa na kila mtu kauli yake inachukuliwa na kurudishwa, isipokuwa mtu mmoja kauli yake hairudishwi, isipokuwa mtu mmoja tutakana tumpende kwa ukamilifu, isipokuwa mtu mmoja, mwalimu mmoja ambaye yeye hufuatwa bila kumsikiza mtu yoyote, ala wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imam Malik rahimahullah akifua yafundisha katika masjidi Rasulillah, na Rasul amezikwa just some few meters away, akatoa maneno ambayo mpaka leo wanafunzi wa ilmu wanatumia. Ni gani? Kullu yu'khadhu qawluhu wa yurad illa sahibu hadha alqabr, illa sahibu hadha alqabr. Kila mtu, kila sheikh, kila alim hayuko perfect 100%, na lazima anakuwa na makosa na lazima kuwa na makasoro, isipokuwa mwalimu mmoja maneno yake hairudishwi wala hatuulizi maswali, naye ni huyo ambaye amezikwa hapa ndani, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya sababu ya watu kukataa haki ni watu kuwafikisha walimu wao na mashekhe wao daraja ambayo maadamu shekhe wangu amepinga basi na mimi napinga, maadamu shekhe wangu amesema hii ni makosa, hata kama ni sawa basi mimi nitamfuata shekhe wangu. We ni mtu ambaye Allah amekupa akili. Hakuna shekhe yuko 100%, hakuna imam yuko 100%, hakuna alim ambaye yuko 100%. Kila mtu ana kasoro na hakuna mtu ambaye kauli yake huchukuliwa 100%. Ayuha alahibba, ikiwa utakuwa na tabia ya kumsikiza shekhe wako kila anachosema, iwe ni haq iwe ni batil, waichukua hivyo hivyo, basi Allah ashawaangazia watu kama hawa katika Qur'ani. Allah asema hawa wamefanya ulama wao kuwa ndo Mungu. Bimaana yale anayosema huyo alimu wao wanaichukua moja kwa moja, they don't ask questions. Allah asema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamekuwa ni wenye kuwafuata ulama wao na mashekhe wao, hata kama wako katika makosa wako pamoja na wao. Jua ya kwamba alhaq laysa mahsuran fi shakhsin wahid, haq haijakusanywa kwa mtu mmoja. Na uwe na tabia hata unapompenda shekhe wako, imamu wako, alimu wako, give a room. Usimpende 100% kwa sababu Ukimfuata blindly ukasema niko na huyu, basi ujue ya kwamba kuna baadhi ya watu wataingia motoni kwa sababu ya ulama wao na mashehe wao. Kisha wakiwa ndani ya moto wa Jahannam wanakuwa ni wenye kulalamika, wakijitetea, sisi hatukuwa na nia mbaya, sisi tulikuwa tuona hawa wako sawa, tukawasikiza katika kila hali, bali wakituamrisha tumuasi Allah tulikuwa tuko tayari kumuasi Allah kwa mapenzi tuliyokuwa nayo kwa hawa viongozi wetu na mashehe wetu. Allah sema, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna as-sabila rabbana atihim dha'ifayn min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Wakisema, ya Allah, sisi shida yetu mpaka tukaingia huku katika hali hii ni kwa sababu tumewasikiza wakubwa wetu na viongozi wetu na ulama wetu, and we followed blindly. Ayuha alahibba, katika sababu ya saba yenye kupelekea mtu kukataa haki, annifaq. Annifaq, mtu kuwa na tabia ya kudhihirisha jambo ambalo ni iko tofauti na yaliyomo ndani yake. Wadhahiru la yuwafiqu albatin, yale ya nje ni tofauti na yale yaliyokuwa huku ndani. What you see and what you get is not what is inside the person. Hii inakuwa sababu ya watu kufanywa wasikubali haki. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Ukiwaambia njooni, njooni niwapatie haki imetoka kutoka Allah, imeshuka kutoka Allah, na njooni tufuate haki aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sema ikija katika hali kama hiyo, Allah sema raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utaona munafiqin wanapinga pinga na kuizuia zuia. Kwa nini? Kwa sababu ya nifaqi iliyokuwa ndani ya nyoyo zao. Ayuha alahibba, kuwa na tabia kwa mkweli, ulimi wako uwe sawa na yaliyomo ndani ya moyo wako. Usimwoneshe mtu uso wako tofauti na vile ilivyokuwa ndani ya roho yako. Kweli hikma inahitajika, lakini isifike mahali ambapo mpaka unakuwa na nifaq katika moyo wako, waliyadhu billah. Wadhihirisha kama wapenda Uislamu ili hali hupendi. Sababu nyingine ya nane kwa nini watu wanakataa haki ni kwamba usimwambie mtu ukweli anapokuwa na hasira. Alghadab ni makosa au si sawa. Pindi mtu anapokuwa na hasira umwambie hivi ni hivi, itakuwa sababu ya yeye kukataa haki. Ngoja mtu atulie, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Salman ibn Sard radhiyallahu anhu asema, istabba rajulan inda nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi fi sahih al-Bukhari. Asema tulikuwa na watu wawili wamekosana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakaanza kutukanana. Wa nahnu indahu julusun, na sisi tuko pamoja na wao. Sasa hasira ikawa imepanda kiasi cha kuwa hawa hasira zao wakaanza kutukanana vibaya. Asema na mimi niko pale na Rasuli yuko pale salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qala wa nahnu indahu julusun wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban faqad ihmarra wajhuhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona mmoja wao amekasirika mpaka uso umekuwa mwekundu. Qala sallallahu alayhi wasallam, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ar-Rasul akawaambia masahaba, hakumwambia huyu ambaye ana hasira. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu is not in the right mental state, akili yake haiko sawa, shetani amemtawala. Ar-Rasul akamwambia masahaba, mimi najua huyu mtu aliyepandwa na hasira, kuna neno akisema la dhahaba anhu ma yajid, hiyo hasira itaondoka. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim, angesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lakini angalia hikma, Ar-Rasul hakumwambia wewe sema a'udhu billah, kwa sababu yajua huyu hasira zake zimepanda.
Sasa mmoja aliyekuwa pale, faqalu lirajul atasma'u ma yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wewe husikii mtume yasemaje? Waambie useme a'udhu billah. Qala inni lastu bimajnun, achaneni na mimi, umesikia mimi ni mwandazimu, kwa nini niseme a'udhu billah? Angalia hikma ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa yaweza kumwambia wewe sema a'udhu billah, lakini ar-rasul hakumwambia. Ambia huyu angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira ingepotea. Lakini kwa sababu ya hasira mtu hukataa haki. Mmoja akaenda ambia wewe husikii mtume asemaje, sema a'udhu. Ambia kwa nini sema? Kwani husikii mimi mwandazimu? Hebu tokeni hapa. Lastu bimajnun, mimi si mwandazimu. Ayuha alahibba, hasira, mtu anapopandwa na hasira usianze kumweleza mambo mingi ama kumpatia hoja zako. Hikma kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu hazungumzishwi kama yuko na hasira. Atakataa haki kama huyu vile sahabi aambiwa sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema la, hebu achaneni na mimi, mimi si mwendazimu. Lakini baadhi ya watu mtu akikasirika, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mtu akikwambia simswali mtume, si utamwona ni mbaya. Kwa hivyo maashara almuslimin, katika sababu ya mtu kuwa na kukataa ukweli ni mtu anapokuwa na hasira. Mke wako ataka kumwambia ukweli, amekasirika, we nyamaza, ngoja atulie. We mume, mume wako amekasirika, hasira imepanda, usimzungumzishe, mtulize. Baadaye akitulia, njoo msemeshe. Ndugu yako, rafiki yako amekasirika, mtulize, baadaye njoo umzungumzishe. Kwa sababu ukijaribu kuzungumza na mtu katika hali ya hasira, natija haitakuwa nzuri, kama vile huyu alivyoambiwa, wewe kwa nini useme a'udhu billah? Aambiwa kumsikia nyinyi mwandazimu. Si yeye, akili haijatulia. Sababu nyingine ulama wamesema ya watu kukataa haki ni mtu kufuata marafiki wabaya na marafiki waovu. Kuna watu wako tayari kufuata haki, lakini ni watu ambao ni kama bendera, upepo itakavyoenda ndo watakavyopelekwa. Na kuna baadhi ya watu they are so weak inside and in their mind, ni watu ambao ni madhaifu katika shakhsia, katika personality yao, kiasi cha kuwa rafiki yake akimwambia tufanye makosa, wako tayari kufanya makosa. Hana, si mtu mwenye msimamo. Bali Allah Jalla Jalalu amebainisha ya kwamba baadhi ya watu wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, kila mtu akiwa ndani ya Jahannam, wengine hutoa sababu kwa nini nimekuja hapa. Wajaribu kumzungumzisha Allah, wajaribu kumzungumzisha malaika anayechunga mlango wa Jahannam. Anambia sisi shida, sisi tulifanya hivi, kwa hivyo tutoeni. Hasa Allah atupa taswira baadhi ya watu wako ndani ya moto wa Jahannam. Allah asema, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Alia, ya lait, I wish sikumfanya fulana we rafiki yangu. I wish I never met him, I wish I never met her. Leo singemwona, leo mimi singekuwa katika hali hii. Na twajua sababu ya hii aya ilishuka ni ya mtu ajulikana kama Uqba ibn Abi Mu'ayt. Alikubali Uislamu, lakini rafiki yake mkubwa alikuwa ni Abi Jahl. Abi Jahl akamwambia, wewe, mimi nawe tuko pamoja, umevuka vipi umeenda kule? Ambia, wajua sisi marafiki. Ambia hakuna urafiki, achana na yule. Akaambia basi nimeacha Uislamu. Akaambia nioneshe kama umeacha Uislamu. Akaenda kwa Mtume Muhammad SAW sallam, akaambia Muhammad, mimi nimeacha Uislamu. Akakusanya mate na kohozi, akarusha kwa uso Mtume Muhammad SAW sallam. Ar-Rasul hakufanya, akachukua nguo yake akapanguza, akaenda zake. Na katika watu waliouawa katika vita vya Badr pamoja na Abi Jahl ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Sasa Allah yueleza hali ya Uqba na mfano wake. Ibn Abbas asema radhiyallahu anhu alipofasiri hii aya, asema hii aya yamzungumzia Uqba ibn Abi Mu'ayt akiwa ndani ya Jahannam, asema laiti, I wish singemfanya Abu Jahal kuwa rafiki yangu. Sababu ya watu kukataa haki ni marafiki wabaya.
Sababu ya mwisho nitakayotaja kwa sababu ya wakati, watu wengine waona hii ni haki, lakini wanakataa haki kwa sababu ya kupenda dunia. Aona akikubali haki atakosa mali, atakosa ufalme, atakosa cheo. Ibn Abbas radhiallahu anhu alipokuwa ni mwenye kutueleza namna dunia inavyomwathiri mtu na kumpelekea mtu kukataa haki, kiongozi wa Rum Herakl alipata ujumbe kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamfanyia da'wa. Katika ile barua alipoona da'wa aliyopewa akapenda Uislamu, akakubali Uislamu. Akawaambia, hebu nitafutieni mtu aliyotoka kule Arabuni anieleze, yeye alikuwa Sham. Akaletewa Abu Sufyan, alikuwa amekuja biashara kama walivyokuwa wakifanya Quraish, rihlat ash-shita'i was-saif. Akaambia kuna Mwarabu ametoka huko. Akija akaambia ni Abu Sufyan. Ni nani? Ni familia yake. Akaanza kumhoja Abu Sufyan, akamuuliza, hebu nieleze juu ya huyu mtume wenu. Aambia huyu yuko vipi? Je, wasema uongo? Je, wafuasi wake ni kina nani? Baadaye alipopata information yote aliyotaka akaamua kuwa Mwislamu. Lakini aliogopa wale viongozi wa kanisa wakatae. Akaamrisha geti wale maaskari wafunge milango yote. Wakubwa wa mawaziri na wakubwa wa kanisa walipokuja, akaambiwa nimepata barua kutoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amekuja na dini ya haki. Kwa hivyo nachokiomba ni kwamba tumfuate. Wale waliokuwa pale wakakasirika, wakaleta fujo. Vipi utamfuata? Mpaka wakakasirika, wasema na tutaambia wananchi kwamba umebadilisha dini. Wale wakatoka kwa hasira mpaka wakifika kwa mlango, na milango imefanya nini? Imefungwa. Wakapata amri, mwaitwa murudi kule nyuma. Herakl akawaita tena, wakakaa, akawaambia nilikuwa nawafanyia mtihani, naangalia kama mutaacha dini ama hamtaacha, lakini mmenionyesha nyinyi ni watu wa maana. Kwa sababu ya kuogopa kupoteza ufalme wake na dunia na cheo, ikamsababishia kukataa haki. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema huyu dunia imemfanya akatae kukubali haki, na kwa sababu ya hiyo amebeba dhambi yake ukafiri na dhambi ya kila mwananchi wake. Subhanallah, dunia humfanya mtu hivyo. Mapenzi ya dunia yakiingia katika moyo, iwe ni mali, iwe ni cheo, hata kama ni cheo ndogo. Hizi sisi tunazungumzia juu ya ufalme, cheo ndogo kama MCA na MP unafanya mtu ako tayari kukataa haki. Ikiingia hubu dunia sawaan bianwaiha, sawaan ingie katika moyo wako ni sababu ya mali, sababu ya cheo, hupelekea baadhi ya watu kukataa haki. Hizi ni miongoni mwa sababu chache ulama wametaja. Nimeeleza sababu 10 peke yake, lakini nafikiri zinatosha. Tumejua hizi sababu ili tufanye nini? Tuepukane nazo, ili tuepukane nazo. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Lubnan, Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa muayyidan wa dhahira.
اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الحبش وفي الصومال وفي ليبيا وفي اليمن وفي العراق وفي سوريا وفي كشمير وفي بنغلاديش وفي الصين وفي روهينجا وفي كل مكان. اللهم يسر أمورهم وفرج همومهم. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.